Kama ambavyo leo tuko hapa katika jimbo letu la Micheweni, ni kwamba leo tumezindua ligi yetu ya jimbo la Micheweni kama ambavyo tumekuwa tukijipanga kwa muda mrefu. Sasa leo siku imefika, nadhani kama tunavyojionea kwa sasa hivi ni kwamba dhamira ya ligi yetu hii kama ambavyo tuendelea, kwamba mimi nilipokuwa nikiomba ridhaa kwa wananchi wa jimbo la Micheweni, mmoja katika jambo ahadi ambayo tuliweka kwamba nitahakikisha kwamba kila mwaka tutakuwa tukifanya ligi katika jimbo letu la Micheweni. Kwa hiyo kwa msimu huu ni kwamba hii tulipaswa kuifanya mwaka 2022, lakini tumechelewa kidogo, lakini hata hivyo tumewahi, na nataka niwahakikishie kwamba dhamira yetu moja kwanza ni kuendelea kuimarisha michezo kama vile ambavyo tunaona Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendeleza jitihada katika kuona kwamba inaongeza wigo mpana zaidi kwa kuhakikisha kwamba tasnia hii ya michezo inapewa kipaumbele hususan kwa vijana. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba jimbo la Micheweni na sisi kama viongozi tuna wajibu mkubwa kuungana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuunga mkono jitihada za serikali na jitihada za rais katika sekta ya michezo. Kwa hiyo jimbo la Micheweni tumekuwa na utamaduni huo, na leo tayari ligi yetu tumeizindua ambayo kwa ujumla imekutanisha tuna vilabu 10 visivyopungua 17 na kila klabu kimoja tumeweza kupatia mipira kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini katika ligi yetu hii ya jimbo la Micheweni tumepanga kwamba mshindi wa kwanza kwa mwaka huu, kwa sababu hali ya hewa kidogo si nzuri, tumepanga kwamba mshindi wa kwanza tutampatia seti 3 za jezi, lakini vile vile na shilingi milioni 1, lakini vile vile na mshindi wa pili naye fedha zitafuata, na mshindi wa tatu fedha zitafuata, pamoja na mshindi wa kwanza ataondoka pia na kombe. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hayo ndio mambo ambayo tunashindania kwa msimu huu. Lakini baada ya hapo tunategemea tutakuwa na ligi ambayo kubwa baada ya kupata udhamini ambayo itakuwa itajumuisha majimbo yote ya wilaya ya Micheweni. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tumefanya jambo hili kwa dhamira njema ya kuunganisha wananchi wenzetu ama vijana wetu katika kufuata yani tasnia nzima ya michezo. Lakini kumbuka kwamba michezo inadumisha umoja na inadumisha amani, lakini vile vile ni afya kwa wanaoshiriki katika michezo, na sisi ambao wale ambao hawashiriki wao wanaendelea kupata burudani. Kwa jimbo letu la Micheweni, mwamko katika michezo hususan mpira wa miguu umekuwa ni mkubwa ukiongezeka hadi siku hadi siku. Haya zamani hayakuwepo, lakini kwa kipindi hichi kwa kuwa tumetoa na sisi kama wawakilishi wananchi tumejitoa, haya nayo yameongezeka. Kwa hiyo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tunaimarisha michezo yetu katika jimbo letu na hatimaye kuweza kupata ajira kupitia michezo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba niwaombe wananchi wa jimbo la Micheweni, hasa wana michezo, kwamba tuhakikishe kwamba tunadumisha amani na utulivu wakati wote wa ligi yetu ikiwa inaendelea, na baada ya ligi kumalizika tuendelee vile vile kuhakikisha kwamba amani katika nchi yetu, katika jimbo letu inaendelea kuwa kipaumbele ama ikawa ni namba moja. Kwa hiyo hayo ndio wito wangu, lakini naamini kwamba kwa kupitia michezo hii ni mambo mengi tunaendelea kufaidika nayo. Mimi niwashukuru sana na asanteni sana, niwakaribishe katika jimbo letu la Micheweni. Micheweni ni njema na atakaye aje Micheweni ya maendeleo. Kwa ujumla ni kwamba Micheweni sasa tunaendelea kupiga hatua kila uchao, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Asante.